Hasna mwanangu, mmeo anafika muda si mrefu, unatakiwa ujiandae vyema kwa ajili ya kumkaribisha. Sawa mama, nitafanya hivyo. Unatakiwa kuoga vizuri, kuna mpambaji yuko hapo ameshafika kwa ajili ya kukupamba. Sawa kipenzi changu? Sawa mama. Baada ya kujiandaa, mpambaji alikuja chumbani kwangu. Hello Hasma. Hello too. Niite Amina, ni model pia ni makeup artist. Oh, karibu sana, Amina alisema. Asma mrembo sana wewe. Ha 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 ha. Kawaida sana dada yangu. Sema asante bwana. Ukisifiwa shukuru. Haya, asante dada Amina. Niko hapa kwa ajili ya kukupamba. Eti ho, unakaribishwa dada Amina. Amina alianza kunipamba huku akiwa ananihoji vimaswali vya hapa na pale. Asma, una bahati sana kuolewa katika familia ya kitajiri kama hii. Yaani na kuonea hadi wivu. Hahaha, Amina bwana, kweli tena Asma, ila unaonekana bado mdogo. Una umri gani eti? Nina miaka 18. Oh, una bahati kuolewa katika umri huo. Angalia, hata mimi dada yako bado sijabahatika. Asante dada Amina. Utajaliwa wa kwako. Kwa hiyo tangu uolewe una muda gani? Nina mwezi mmoja. Hujawahi kukutana na mmeo? Bado ndo natarajia kumuona leo. Oh, kwa hiyo ndoa ilipitishwa yeye akiwa mbali? Ndiyo, ilishindikana yeye kuja kutokana na mitihani. Oh, da, kwa hiyo leo unabanjuliwa. Kwa hiyo leo unabanjuliwa. Ndo nini Amina? Namaanisha leo unampa mmeo tunda. Ha ha ha, dada Amina bwana. Kweli tena, sasa ilikuwaje ukafanyiwa haraka hivi? Sasa ilikuwaje ukafanyiwa haraka hivi? Si ungesubiria tu hadi mmeo akarudi ndo mfunge ndoa? Hata hivyo hakuna baya. Kwa sasa kwa sisi Waislamu ndoa inapita tu hata mmeo akiwa mbali. Oh, ni kweli. Mimi ni Muislamu eti. Kumbe ni vizuri da Amina. Kwa hiyo Asma, ushawahi kufanya hapo kabla? Kufanya nini? Fanya mapenzi na bwana. Aku mie bado hata sijui hivyo vitu. Leo utavijua tu. Nakwambia, na wanaume walikuwa na haraka na hamu haraka haraka. Wewe da Amina, una vituko. Yaani unatakiwa upendeze ili mmeo akikuona avutiwe na wewe. Sawa dada Amina. Baada ya makeup mama mkwe alikuja. Oh, umependeza sana Asma. Ha ha ha, hata hivyo ni mrembo sana. Huyo mama aliongea hivyo Na kumuita Damina pembeni. Lakini sio kwamba pembeni sana maongezi yao ikawa siyasikii. Hapana, nilikuwa nayasikia. Nimepata bwana na vile kijana wangu. Nimepata binti mrembo kwa vile kijana wangu handsome, wataendana sana. Kwa hiyo mmeamua kumuolea? Aliuliza Amina. Binti mrembo wa kumfaa kashapatikana, yeye ajishaue tu atamkuta. Ha ha ha. Ila aibu naye mbishi kweli. Kwa hiyo hata kwenye ndoa akagoma kuhudhuria? Hapana. Ya Rabbi, mie hata sijui itakuwaje. Nimeolewa lakini mume sijawahi kumuona, kila siku anaahidi atakuja. Hatimaye leo ndo siku yake ya kuja, sijui itakuwaje. Na vile hata hatufahamiani, sijui hata kwa nini shangazi ameamua kuniwezesha kwa mwanaume ambaye hata simfahamu. Jamani, kisa mali. Nimekatishwa masomo yangu. Nina imani wazazi wangu wangelikuwepo hai, haya yote yasingenitokea. Huenda wangeniendeleza kimasomo. Nilijiuliza na kujizuia kulia ili nisiharibu makeup. Haikupita muda mrefu nilisikia shangwe na vigelegele huko chini. Nilichungulia nikiwa floor ya juu. Nilimwona kijana mmoja handsome sana. Halo, ni mzuri, ana kimuonekano fulani hivi, anavutia sana. Haraka nilikimbia chumbani, nikarudisha mlango, nikaketi kitandani. Oh God, natamani huyu kaka ndo awe mume wangu, mbona mzuri hivyo? Hey, sijui hata nikae vipi yani niweze kumvutia. Baada ya nusu saa, mlango wa chumbani ulibishwa hodi. Nilinyamaza tu. Baada ya sekunde chache aliingia huyo gentleman. Nilishindwa nitamsalimiaje. Mapigo ya moyo yalianza kunienda kasi. Aliongea kwa sauti fulani. Nijibu nini sasa? Ui, mie nimetokea kijijini huko ndani ndani. Mwenzenu salamu nilizozizoea ni asalamu alaikum. Mwangu na mme namsabahi vipi ya Rabi? Hello tu. Nililopoka tu alinisogelea, ananukia huyo mambo. Nikajibu poa. Waitwa nani? Mie Hasma. Oh, Hasma, karibu sana. Asante. Baada ya hapo alitoka. Ui, sasa mbona hajaniambia yeye anaitwa nani? Hanibabaishi yani hivyo tu, kama vile mimi siyo mke. Asema mwanangu, kuna vitu vya mmeo huko chini, uje uchukue uingize chumbani kwenu, aliniambia mama mkwe. Vipi, umemwona handsome wako? Ndiyo mama, nimemwona. Ehe, umemwonaje? Anakufaa au hujavutiwa naye? Hapana mama, Mbona mzuri tu? Basi twende ukachukue vitu vyake uvilete chumbani. Nilienda pamoja na mama mkwe. Wakati napandisha nilimkuta mme yuko anagawa zawadi za USA huko alienda kuongezea elimu yake. Baada ya kugawa zawadi kwa watu wote, nilibakia mimi bila zawadi. Mama alihoji, zawadi ya mkeo iko wapi? Iko kwenye begi langu, nitakwenda kumzawadia chumbani. Basi nilibeba mizigo kwa kusaidiana na wazee wangu Nasma.